Na gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich anasema mpango wa kuhamisha familia kutoka maeneo hatari huko Chesongoch hatimaye utarasimishwa. Alizungumza hayo alipotembelea jamii iliyoathiriwa na maporomoko ya ardhi hivi majuzi, ambapo alisisitiza kuwa shughuli hiyo haiwezi tena kucheleweshwa.
Kwa miongo kadhaa, wazo la kuzihamisha familia kutoka kwenye eneo la hatari la ukingo wa mlima wa Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet limekuwa likijadiliwa lakini halijawahi kutekelezwa. Lakini gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema mkasa wa hivi majuzi wa maporomoko ya ardhi umesababisha mageuzi.
This disaster has really opened our eyes on the danger that we are all in, and we are hopeful that we have suggested that to the national government. I am going shortly after the funeral, I'm going to do a formal request to my county assembly. The county assembly will pass, and then we will do a formal assembly to the petition to the National Assembly and Senate. And of course, we have also written to the ministry, we will write to the ministry directly so that the cabinet secretary can actually have a table a cabinet memo in cabinet to propose, if possible, we move, especially in the most dangerous areas, the worst affected areas, so that we can be able to save lives. Otherwise, we will be crying every year.
Rotich alisisitiza kwamba mpango huo wa kuhamisha watu utalenga maeneo yaliyoathirika zaidi, ambako familia bado zinaendelea kukabiliwa na hatari zinazoweza kujiri tena. Alisema kaunti hiyo itashirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa kupata ardhi salama zaidi na kuhakikisha shughuli hiyo inafanyika kwa heshima. Aliwahimiza wakazi kuunga mkono shughuli hiyo, akisema kwamba hatua hiyo si ya kiutawala tu, bali ni hatua muhimu ya kulinda maisha yao.
For us as a county, we don't want to dictate where if the government will accept these people to be moved, we will not dictate. We will just request the victims or the people to be moved, at least in a spirit of public participation. Maybe to ask them where would you be comfortable to be moved in. Majority of them would want to, of course, because they come from this county, they want to be settled near the county or within the county.
Pindi tu baada ya bunge la kaunti na serikali ya kitaifa kupitia pendekezo hilo, mpango huo unatarajiwa kutekelezwa kwa awamu, ukianza na familia zilizo katika mazingira hatari zaidi.